Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini ili jeshi liweze kutimiza mambo yake au kazi zake vizuri kwa misingi iliyowekwa, linaongozwa na masharti ya kazi au code of ethics au code of conduct, lakini na kiapo cha kazi au oath of office. Na kiapo cha kazi mlikula pale kwenye gwaride, nami nilikuwa nawasikiliza. Hizi mbili ndizo zana zinazotumika na majeshi duniani, code of ethics na kiapo cha kazi, ingawa hupishana kwenye kazi za msingi. Jeshi letu sisi tofauti na jeshi la nchi nyingine, tunapishana kwenye kazi za msingi, lakini viapo na code of ethics ni zile zile, au masharti ya kazi ni yale yale. Sasa mara nyingi, ndugu zangu maafisa wahitimu na mnaonisikiliza, mara nyingi zana hizi mbili hupuuzwa na hivyo kuwafanya askari kuacha umuhimu wa wajibu wao kwa raia au jamii wanayoitumikia, na hivyo kuwafanya askari kujiona na nguvu ya ziada isiyoweza kuhojiwa. Au mitaani kule wanasema askari wanatumia nguvu ya crown ya kofia yao, lakini hawatumii akili na maarifa waliopewa kwenye misingi yao ya kazi. Si wote nataka kusema, lakini wengi. Nilikuwa na msuta mkuu wa mkoa hapa, amefanya research yake ya mkoa wa Dar es Salaam na akakuta hicho kijipercentage kidogo jeshi la polisi limetajwa. Nikaambia usiwapendelee na dhambi zao hapa kwenye faili langu, na ndizo ambazo nitaziongelea hapa, na ninaziongea kwa sababu tukarekebishe, kwa sababu waliohitimu wakasimamie wengine kuepukana na haya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tukienda vizuri, jeshi la polisi lina kazi nzuri sana za kufanya, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya mambo hukiukwa. Kwa mfano, unapokwenda kumkamata mtu hutakiwi kufanya vitisho, lakini huko mitaani tunaona kabisa ni vitisho, ni kutia hofu, ni harassment. Wakati mwingine mtu anakamatwa tu bila kosa la maana, au wanaita wrongful detainment, bila kosa la maana. Umekerana tu na bosi askari, basi bosi askari anaamua kukutia adabu, hayo yanakwenda. Lakini tuna tuhuma za rushwa kwa askari wetu wa polisi. Lakini nimesikiliza vizuri nyimbo yenu ile, hili ni katazo kwenye ile nyimbo, lakini zipo tuhuma hizo zinasemwa, na nyingine tunaziona kwenye viklipu vinavyorushwa. Askari kabisa na bageni na gari ya mtalii apewe pesa, not knowing, bila kujua mtalii yule ana kalamu tu inamrekodi askari, anamwomba rushwa. So haya mambo yapo. Uvunjifu wa sheria, pamoja na kwamba askari ni msimamizi wa sheria, baadhi yenu ambao hawakuiva kimaadili wanavunja sheria. Wengine wanakuwa wanatokwa na uaminifu, wanachota mali za watu, wanachota mali za serikali. Sasa vitendo vyote hivyo havilijengi vizuri jeshi letu. Kuna vitendo vya dharau, na haya yote nayo yasema baadhi yao na mifano ambayo nimeiona. Napozungumza kitendo cha dharau, sijui ni dharau, sio dharau, negligence, sijui ni dharau ni nini. Unakuta askari yuko lindo, kapitwa na usingizi kabisa. Unafika pale unachukua silaha unaificha, au kofia. Mimi nilishawahi kumfichia kofia askari yuko lindo kwangu, natoka kalala kabisa, nikachukua kofia nikaificha. Asubuhi katafuta, kauliza watoto wote, hakuna anojua kofia iko wapi. Kaondoka kichwa kitupu, hana kofia. Aliko kwenda huko kwao kafanywa nini sijui. Nikaichukua kofia nikampelekea bosi wake, nikamwambia kofia ya askari wako. Alikuwa kalala. Nimefungua mlango, nimetoka na vishindo, kalala. Nikachukua kofia.
Sasa hiyo ni kofia, kama ingechukuliwa silaha ingekuwaje? Ni mambo ambayo yapo. Lugha za askari kwa raia. Wengine wana lugha ambazo hazipendezi, ni za kibaguzi. Niwaambie, mara moja nilikuwa naendesha usiku, kulikuwa na harusi ya mkubwa fulani, tumekwenda huko tumesaidia. 7 usiku nimewasha gari narudi nyumbani. Nafika njiani taa moja haifanyi kazi. Gari ya polisi ikaniona, fukuzwa mpaka mbele huko, wakanikata mbele, kata mbele bila taarifa. Haya, nimesimama. Unajua taa yako haiwaki? Nikamwambia sijaona. Nikashuka kwenda kutizama, kweli haiwaki. Nikamwambia okay, itakuwa imeharibika njiani, niachie asubuhi nitarekebisha. 7 usiku. Ananiambia hapana, sikuachii. Mmezidi nyi Waarabu, nyi sijui nani nyi mme. Akanipa makabila yote. Mmezidi, twende polisi. Hapo tuko kilomita 15 nje ya kituo cha trafiki cha polisi. Nikaendesha nikarudi tena kilomita 15 usiku. Nimeingia pale, haya mwandikie nini taa haiwaki na nini, haya nikaandikwa. Sio wamenong'ona na nani huko, kaambiwa huyo fulani. Wakarudi, mama njoo. Eti we ni nani? Kaambia mi Samia. Mi Samia. Unafanya kazi wapi? Nikamwambia nafanya kazi zangu. Ah, manake ulitoka wapi? Nikamwambia nilikwambia kule. Nimetoka harusini, niachie nitarekebisha kesho. Umeshanifikisha hapa, fanya kazi yako. Basi sijui katishwa na mwenziwe nani huko. Ah, basi chukua gari yako nenda. Nikamwambia usiku huu niendeshe tena, niende nako kwenda. Nikimkuta kama wewe njiani akinirudisha tena. Nikaambia sichukui, utanirudisha babangu. Nisamee. Kama umeshaamua nirudi nyumbani nirudishe. Ndani ya gari na watu wengine. Akanambia basi nita escort. Akapata kazi ya kuni escort kilomita 20 kwenda kwangu. Angeniachia asubuhi nikarekebisha ingekuwaje? Sasa ni kutumia tu akili wakati mwingine. Mara nyingine nikataka kugongana na gari ya polisi. Pap, nikashika breki. Wakatoka wakali wanafoka. Mmoja kaingia kwenye gari yangu na wao na gari yao, twende, nikapelekwa. Nimefika naulizwa, kwani mwenye kosa nani, wewe au wao? Nikamwambia sijui. Mimi madhali nimefikishwa hapa, mimi ndo mwenye kosa, sasa nitafanyaje? Haya, andika statement, nikaandika. Nikawekwa kwenye bao, nimekwenda pale around saa 9 jioni, natoka kazini. 9:10. Nikawekwa kwenye bao mpaka magharibi imeingia, mbu ameanza kuingia. Najipiga hivi, mbu wanauma, naambiwa hawana shamba mama, acha wale tu. Can you imagine, niko kituo cha polisi. Ndio lugha zenyewe hizo. Ala mama, unajipiga piga hapa? Hawana shamba, wacha wale, au tukuingiza huko waliko wenyewe. Nikanyamaza tu kimya. Katokea bosi kutupa jicho, ananijua. Ah, vipi we? Ofisa uko hapa? Kaambia niko babangu. Nini? Kaambia nimetaka kugongana na gari ya polisi. Twende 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 nje. Toka nje, hiyo gari ambayo nilitaka kuigonga ina mashimo kibao, ishagongwa huko nyuma. Kole bosi akauliza, hapa kagonga yeye? Hapana. Kuna mchuno, hii mchuno kagonga yeye? Hapana. Sasa yeye kagonga wapi? Hajagonga, alitaka kugonga, nusra tu atugonge. Akaambia hawa mliwashtaki lini hawa walogonga wakakuchuneni? Hakuna. So kuna mambo kama hayo. Mara nyingine unasimamishwa njiani. Unasimamishwa njiani, unabishana we, unajieleza. Unamwambia basi hebu uingiza kichwa humu ndani tuzungumze. Can you imagine askari polisi anaingiza bichwa lake hivi ndani. Ndani ya gari, hajui una nondo, hajui una nyundo, hajui una chochote. Anaingiza bichwa lake hivi, ndio mama, ndio. Unatafuta vijisenti unampa huyo, anaondoka. Jamani, nikamwambia nitakugonga nyundo, mbio katoka na mimi nikawasha gari nikaondoka. So kuna hayo ambayo yanatokea huko. Yanatokea huko. Labda kwa sababu tumechelewa kuwapeleka mafunzo, Labda kwa sababu hawajahitimu vizuri. Na mara moja niliwahi kumuuliza IGP, hivi IGP, kwenye mafunzo yenu kuna watu wanashindwa kozi kweli? Nikamwambia mbona wanaokwenda wote Moshi wanarudi na wengine najua kabisa hawa. Akaniambia kuna mafunzo wanarudi wanafaulu wote. Sasa unajiuliza wanafaulu wote hivi? Askari kabisa unamwambia ingiza kichwa ndani, naye askari anaingiza. So kuna hayo IGP, na mliofaulu hayo ndio yaliyoko huko nje. Nendeni muongee na wenzenu au muwasimamie vizuri, jeshi letu lisipate tuhuma kwa watu.